Flava wa uanze. Wewe nisikiza mimi. Hiyo albamu inakuja kukata kiu yote ya mashabiki wote ambao mlikuwa mnaongea vibaya. Nilishasema waandishi mtaenda kumomba samani Harmonize, mnamuongelea vibaya. Mtaingia Konde Gang hapa mtamomba samani. Ila tarehe 25 misiba juu ya misiba. Yaani atuache, yani man to man. Ila wewe sikiza mimi, albamu inayokuja ya tano ya Harmonize.
MS.
Tutakimbizana hapa.
Hivi kirefu cha MS nini? Harmonize hajamuelewa MS.
Mdie mumuuliza atakwambia.
Watu wanasema Mama Samia.
Eh?
Itakuwa Mama Samia.
Sawa tu kama Mama Samia si mama yetu ambaye anatuongoza nchi. Hii nchi toka ianza miongoza mwanamke, si ndio mara ya kwanza, kwani tusimpe heshima yake? Sawa tu. Hata akiandika Mama Samia fresh tu. Aimbe tu mambo ya nchi nchi, mambo ya uoto uoto, unajua anamsifia sifia mama nini fresh tu. Kwani Harmonize akiimba nyimbo inapotea? Harmonize muimbie mwanamke pale babu unatoboa. Tulimwimbia Kajala sisi. Sasa bwana albamu ikashika namba moja.
Ubeba tukagonga sana.
Sana tushamwimbia sana Kajala majimbo kibao.
Utanikumbuka.
Na wakaongea muziki unaisha, anamwongea Kajala, hasa kama muimbie nani? Au muimbie mpenzi wako wewe? Mpenzi wako kapauka tale njiani. Anamwimbia mpenzi wake kwa sababu anajua na uwezo na hela. Na safari yetu tunamwimbia Poshy Queen, bado Poshy Queen tutamwimbia sana. Hii mke na nusu hii Poshy Queen ujue. Bado sasa yani tutamtoa na albamu yake. Ya tukimaliza albamu ya tano hii, albamu ya sita Poshy Queen. Baridi tu, uwezo super kuimba. Kama una uwezo wa kuchora muziki hata mama yako unamwimbia.
Tena studio ipo nyumbani.
Hata kama iko studio kwa Marekani, si pesa ipo, tunachukua jeti hapa tunaondoka zetu tunarekodi tunarudi hapa.
Okay, tumeona Harmonize ameingia studio. Yuko na AY, yuko na Joh Makini, tukamwona Savara na tumeona ngoma yake na Savara ametoka, lakini kuna wasanii kutoka Kenya walikuwepo pale studio. AY the legend, lakini pia Joh Makini.
Hamna kipya, ni maandalizi ya albamu. Ameshakwambia tarehe 25 anatoa albamu. Ni maandalizi ya albamu na albamu hii kidogo kuna watu wanne watano ma legend watakuwepo kama akina AY na watu wengine. Kwa hiyo anajaribu kuandaa system, anajua kuandaa muziki, anajaribu kuandaa furaha ya wananchi, furaha na sisi maskini wa hali ya chini sisi kupata vitamin music tunanenepa mtaani huko. Tarehe 25. Wewe siku alali mtu. Unaanzaje kulala sasa siku hiyo? Huo siku alali mtu. Mimi mwenyewe Ding'ano nakuwepo. Na lazima nitimbe.
Special appearance Ding'ano naye yupo.
Lazima nitimbe, lazima nidondoke kwenye mwezi nifike pale.
Okay, tuzungumzie kwa ukubwa ambao AY anao na the way ambavyo AY anatupa mziki wake wakikutana na Harmonize. Let's say ile collab yao.
Unyamwezi tu kwa sababu naweza naimba Kinyamwezi, ndio maana Wanyamwezi wanamuelewa. AY nendo Mnyamwezi ndio mwenye nyimbo zake za Kinyamwezi. Unafikiri itatokea nini? Sio kama kula kwa macho mpaka wamemvalisha valisha vingwamba akitaka kuvaa vitu kibao. Oh, avaa Kinyamwezi mdogo wangu, unatoka Ulaya hapa. Ndio akampigisha pigisha vingwamba vile ukamwona kama amekasirika. Alivaa vaa uyoga uyoga tu. Hip hop hii babu, tulia mdogo wangu, sawa, sio mapepe. Wewe vipi sasa, subiri ile goma la AY pamoja na Harmonize au goma la Harmonize na AY. Utakuwa ni unyamwezi wa kutosha humo ndani. Sababu dogo anajua kuvaa na mwili wa Kinyamwezi. AY ndo kama unavyomjua tena. Mzee wa komesho. Mbona balala nusu utakuwepo humo ndani. Mlimani City hiyo siku nakwambia, yani Mlimani City hiyo siku, yani dunia itashtuka. Kama Chris Brown albamu yake kwanza aliangalia albamu hii hapa. Sasa hii hadi akina P Diddy watakuwa tu online wanaangalia. Chris Brown kama aliangalia albamu ya kwanza, kwa nini akina P Diddy wasiangalia? Akina Burna Boy, akina Wizkid, watu Yesu wanamwangalia Mnyamwezi, dogo janja na nini huyu? Au sio bwana? Wanamwangalia nini fresh yako, kumbe ana kitu, mawe juu ya mawe. Kwa hiyo mimi naamini tarehe 25 wana Konde Gang wote. Kama sema ndio hivyo tu, mtandao unaona unasumbua, lakini mpaka tarehe 25 mtandao utakaa sawa. Si wiki amesema utakaa sawa tu. Maana watu wengine si unajua zile bila mtandao maisha hayaendi. Hapa tumekuwa wanyonge siku ya tatu leo. Tunaishi kama vyura vile.
Okay, MANAGER Ding'ano, wakati ambapo Harmonize anapiga show pale amini kwamba katika usiku wa Mwenge pale, yani katika wilaya ya Ubungo, si ndio? Harmonize wakati show inaendelea alikuwa akaleta utani ndani yake kwamba watu wanataka kumuona shemeji yao Poshy Queen, washamzoea Poshy Queen kuweza kukutana na Harmonize katika mashow. Lakini katika show ya Mburahati Harmonize hakwenda na Poshy Queen, watu wakasema shame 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 shame. Akasema kwa nini simpandishe King'ang'a? It's like kwamba kapiga dongo kwa ZUCHU, lakini baadaye pia akasema kwamba yeye ampandishe ex wake kama alivyompandisha Diamond Sala, wakamwambie katika show yake pale Posta Kijitonyama. It's like kwamba Harmonize mzee wa kupiga matukio, bado anaendelea kupiga matukio.
Si hatuna mambo ya ajabu. Harmonize yuko na Poshy Queen na Poshy Queen yuko mjengoni juu, yuko na Zoo golofani.
Kwa hiyo nyinyi mnataka Harmonize kila hatua ni ipige basi hapo na Posho Queen. Wewe mbona hapo uko hapo, mpenzi wako yuko wapi? Si umemwacha kanafanya majukumu mengine. Sema kwa sababu amekuwa star na mwanamke kidogo anataka aonekane unamuonesha, lakini yule mwanamke hatumpeleki lesi kama tulivyompeleka beach la Kikongo. Yale maisha yetu ndoa yetu. Anakaa nyumbani sometime, kuna show moja moja anatokea, kuna show zingine anatokea, kuna show moja moja anatokea, show zingine anatokea. Hivyo, lakini mwisho wa siku msitaki kujua Posho Queen iko wapi. Ndio maana Harmonize amesema Posho Queen wangu mimi wa safari hii sio huyo mnayemjua wenyewe kipindi hicho. Zamani alikuwa anafinywa vitunguu. Sasa hivi unajua ukifinywa vitunguu unalia. Sasa hivi afinywa vitunguu analia nini sasa? Kwa akiona kuna show hizi ambazo mama watoto hawezi kuja mjengoni. Kuna zingine anakuja. Hiyo hayo ni maisha kwake yeye. Ila mashabiki lazima wajue kwa sababu si ndio ambao wanawafuatilia, sio kwa ubaya, lakini siku moja moja tunamwacha Posho Queen kidogo anapumzika, kwa sababu tunajua mtu na nusu, sio kumkisa kisa muda wote tunakuwa ipendeze. Tunamwacha nyumbani analea familia. Yes.
Na hii issue ambayo azungumza kwamba hawezi kumpandisha ex wake kama Diamond alivyompandisha Sala akamwambie.
Sisi tushatoka huko. Hizo sikiki. Sasa Harmonize, kwa hiyo Harmonize unataka kumpandisha Kajala? Una akili wewe. Unataka tumpandishe Sala?
Yes, tutazungumzia ile tukio ambalo
Kila mmoja na maisha yake. Huo ni mfumo wa Mwambino.
sasa kulikuwa na haja gani Harmonize kuzungumza vile?
So muuliza swali. Wamuuliza swali kwa jibu, au kitaka fanyaje? Akakaa kimya wakati mafansi wake. Ampandisha king'ang'a fresh, umeelewa sijui? Si Posho Queen yuko nyumbani kwake, bichi la Kikongo, anajua mwenyewe analea mjukuu wake. Maisha yanaendelea. Lakini mwisho wa siku kila mtu ana lifestyle yake ya kuishi. Umeelewa babu? Yes, kwa hiyo mashabiki sometimes nao kidogo wanatakiwa wawe na unajua zile kuna vitu vingine hataki kuwaingilia wasanii. Hayo mambo yao personal man binafsi. Si tuletewe muziki mzuri, tuna enjoy, tunapakua, unajua zile maisha mengine yanaendelea. Lakini ukitaka sasa kujua Harmonize amelala saa ngapi na Posho Queen anaenda naye wapi, anatoka naye wapi, ameenda klabu gani, bar gani? Hapo tutakufa maskini. Kikubwa wewe support muziki, furahia muziki. Imeisha hiyo. Huo unakuja tu kwa sababu ya kuburudisha burudisha akili zetu, lakini sio muziki wetu ukafika tena. Hatuwezi kufika. Ndio maana Harmonize ametusua kwa sababu ya Single Again. Ile ni Single Again ya Kibongo Flava. Sawa bana. Umeelewa sijui? Ndio maana imetoboa ile ngoma na mpaka kesho itaendelea kumletea tuzo nyingi tu. Umesoma? Kwa hiyo piano ni nyimbo za South Africa. Kwa hiyo hata kama sisi tufanye vizuri vipi hatuwezi kutoboa kimataifa. Kwa sababu sio nyimbo zetu. You know what I'm saying, my friend? Wale kwa wanatoboa kwa sababu ndo biti zao, ndo nyimbo zao, ndo uandishi wao. Umeelewa? Ndio maana Harmonize akakaa akona subiri, akakurupuka na Single Again. Alipopiga Single Again sio tunampa mafanikio mpaka kesho. Umeelewa sijui? Ni biti ambayo inaendana kila kitu, hata mzungu akisema yes, na ndio maana mimi tuzo. Kwa hiyo hujampa Ticha Konde. Ticha Konde ni bonge la piano, lakini kwa nini hujampa? Sio nyimbo zetu zile. Zile ni nyimbo tutabudishana wenyewe Tanzania hapa nini fresh na maklabu tuta enjoy nini fresh, lakini usitegemee nyimbo itaiti Ulaya, uongo. Usitegemee nyimbo itaiti Asia, uongo. Hamna piano ambayo inaishi Asia kitanzania. Pia ni Single Again peke yake ndio nyimbo ambayo inaishi Asia duniani kote. Sawa bwana, lakini mapiano yote yanabaki hapa hapa Mbagala Kuu na Kisemvule.